You have started well. We can continue. I'm well.
Mbona kinyonge sana?
Sio kinyonge. Hivi unajua unaweza ukajiuliza kwenye maisha, Mungu akupe nini? Mvua ikinyeshaga, watu wanasema mvua imenyesha sana. Can you just God reduce it for us? Jua likiwaka wanasema oh, joto limetuua Bwana. Mungu tunaomba utupunguzie. Aya sasa, which levels there can God, Father God put you now? Aya, ndo sasa mimi na recall kwenye mechi yetu ya leo. Aya, timu ingecheza vizuri tusipate goli. Nijibu mwandishi.
Sasa mngeenjoy. Nyinyi mnataka timu ishinde na boli litembee.
Ndo nakwambia tungecheza vizuri tusipate matokeo. What could happen? Just do a simple conclusion, what could have happened? Aya. We have just mfano tumecheza vibaya, tumepata ushindi. Which is better? Unajua wanayanga inabidi like when you are coming in front of people, you are just giving your views. You should just think before you give your views to people.
Okay.
Hey, hayo maswali ndio inabidi ujiulize. Hata kama wewe ni mwandishi unamuuliza mtu, usimwoji kwa nini leo vipi, mbona kama hauna furaha. We muulize how is the consistency of your team? Hey, not otherwise my dear.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio kitu cha umuhimu, consistency.
Ndio kitu cha what is the consistency? How is your team going on? Eh? Sio masuala ya mbona kinyonge sana. You never know, today nimekuja tumbo linaniuma, that's why kinyonge sana.
Kwa hiyo sasa hivi limepona.
Sasa hivi limepona.
Baada ya
Baada tumepata ushindi. Me what I'm focusing, unajua when you are taking a team, the main purpose you are going in front of is that you should acquire 3 points kwa msimu huu wa ligi inavyoenda. The main focus ni kupata point 3. Haya ni mengineyo. Udambu udambu tunaupata. Udambu udambu, there are some corrections that are being done. There are some sorts of amendation. Kocha can put them so that to make the squad be perfect.
Okay.
So me, I cannot argue with somebody. Acha wanaopiga tantalira wapige tantalira zao huko. Me, I don't care. What I care, we have just won Yanga. Yeah.
Bwana, leo umeumia leo, Doumbia hajaonekana.
Yo, ni maskini kaka. Kadombia kangu akaja sasa akajacheza. Yani I was very sad. Sasa nikwambie, mimi nilimwambia ukweli kaka, mimi hadi nina dating apps. Unazijua dating apps? Eh? Nitajie mojawapo unayojua.
Ya dating naisikia tu sijui, yani sijawahi kuisikia.
Dating app huenda uijui, yupo kama kapapai hapo umetulia. In short mimi nimekuwa nikisearch for a long, nina dating apps but sijapata, lakini I can see Doumbia is on my, Doumbia ndo chaguo langu kwa sasa, na kuhakikishia sijui nizidelete hapa hapa hizi dating site kwa sababu nimeshapata chaguo la moyo.
Kwa nini sasa?
Huko bado wanakuzungusha. Huko kwenye dating wanakuzungusha.
Huku wananizungusha sana, nitachelewa wakati Mungu kashamnipa.
Kwani Doumbia ashakukubalia tayari?
You never know. These are off mic. When you are off mic, just let us talk that what is going on. There are some things like having marriage or what. You should ask them off mic. I cannot say it. You know, people are jealous. Oh, shangaa wamenipaga na nili kipapai hapa nadondoka tu. Unanifanyia interview nadondoka, simsifii Doumbia tena. Oh. Walimwengu wabaya. Oh.
Wenzio wanakuuliza unakwama wapi?
Sikwami mimi off mic niulize. Yeah, I just ask me off mic.
Kuna kinachoendelea tofauti na hichi?
Sasa don't you just enter me. Don't like you are just like stalking me now so that you can get my views. You are not getting them.
Tina, kuna kauli ambayo inasemekana kwamba kocha wao hacheki lakini timu yao inachekesha.
Tunaenda mwendo wa
Ehe.
sisemi ujumbe unafika. Yaani mtu ogopa mtu aongei lakini ujumbe unafika.
Eh.
Okay.
It's good. Silent killer are very attacking people. The most insect which is attacking is a person who is silent killer.
Sawa.
Sisi tunagunaguna tashangaa 5 6.
Unawaambiaje wanaosema sasa hivi hamna furaha?
Tuna furaha, Mungu akupe nini? Akupe upele ujikune. Umejipatia Doumbia, mimi nishajimpa. Umejipatia Doumbia yule pale. Umejipatia Pacome yule pale. Angekuwa ashachukuliwa mimi ninge play role mbili hapo. Sasa umejipatia Pacome ambaye yani achana na uwezo, yani ana uwezo binafsi. Achana na impact ile kocha anayomwekea some amendation, I don't know what, some ideas. Ana uwezo binafsi, yeye ndo amefanya uwezo binafsi tukaweza kupata score goal la kwanza. Una mchezaji kama Shekhani, una mchezaji kama nanili huyu Andambwile. So what do you want God give you? What do you want Yanga to give you? I'm done.
Watu wanalia na Dube.
Waache Dube. Dube. Sema
Sasa ulivyopata na kitete.
Dube. Ni mchezaji wetu. I have no way. I should agree with him.
Na tarehe 30 mnaenda kutimiza majukumu mengine ambayo ni ya ligi, mechi ya pili.
Ni mchezaji.
Mnaenda kule Mbeya kupiga na Mbeya City ambayo imepanda daraja msimu huu tena baada ya kushuka. Je, kwa hiki kikosi ambacho nakiona unaona kwamba mnaenda kupata matokeo yote mazuri?
Tuzungumzie mechi ya sasa. Tumeshinda point 3.
Hiyo nyingine tusubiri ijayo.
Tusubiri yani hiyo ikishapigwa pa pa pa, unakuja unanifanyia interview pa pa pa, nakupa analysis what was going in the pitch.